Nimefuatilia kwa karibu sana ziara ya President Uhuru Kenyatta huko Marekani, na nimeshangaa sana kuona ile heshima ambayo rais wetu amekabidhiwa katika nchi ya Marekani. Anthem ya taifa letu inachezwa na wanajeshi wa Marekani mpaka we mwenyewe unasikia roho yako imekuwa imeliwazwa. Bendera za Kenya zimepanga laini on the streets of American soil huko Washington DC. Nikasikiza hotuba ya rais wetu katika pale United Nations Security Council where he is now serving as a chairman. Unasikiza vile rais ana engage na Joe Biden, wanaongea maneno ya COVID vaccine. Anatetea sana the African continent iongezewe donation nyingine mingi sana ya vaccine za COVID. Rais Uhuru anaongea maneno ya climate change and Joe Biden was very respectful about that. Uhuru anasema how as Kenya we are committed kwa hii maneno ya climate change. Alafu unakuja hapa Kenya unapata kondoo kama Oscar Sudi na Kimani Ngunjiri, kazi yao ni kushinda huku wanatukana Rais Uhuru. Wametumwa na ule mtu wa Sugoi pale. Kazi yao ni kumalign the name of Uhuru Kenyatta hapa. They don't accord our president any respect. Huyo Ruto hajui hata maneno ya climate change. Yeye ndiye anasema Wakale na Wakipsigis wasifukuzwe Mau Forest, waendelee kuchoma makaa huko. Hmm? Unasikia Ruto anatoa hotuba huko kwao, anasema ati mvua haitoki kwa msitu, mvua inatoka juu. The bugger has no respect for climate change. Huyo mnafikiria ni mtu hata anaweza tambulika huko nje akiwa rais? He will be a baggage to the nation. The biggest thing yeye amefanya to this country ni kutembeza terrorist huku. Wanatembea na ID na nawaonyesha mahali beacons za Kenya zimefika. Terrorist. That is the kind of person. Wacha hata nisiongee zaidi.